Lakini kabla hajateremsha mzigo waniambie kwa sababu la zile tulituma juzi bado hata ama hazijapia hapa. Ehe. Ngoja kidogo nakwambia. Okay. Yes. Karibu.
Asante.
Mhm. Naitwa nani?
Naitwa Master.
Ehe. Ulikuwa unasema naona umeniletea documents hapa.
Yeah, kama nilivyokuambia hapo awali boss, mimi naitwa Master na nimekuja kutafuta kazi ndani ya ofisi yako.
Ndio. Mhm. Uh, unatafuta kazi.
Yeah. Yeah, natafuta kazi.
Nategemea kama dokumenti zako zinakuruhusu upate kazi kwa kampuni yetu.
Mm.
Najua kuna watu wanakuja hapa hata hawajafika hata hawana hata idea na kuendesha hii kampuni.
Mm.
Mm. Mhm. Naona hii kampuni yetu bwana, kulingana na hii elimu yako,
Mm.
lakini tunaweza kupatia kazi eh? Kidogo tu. Halo. Ya, wacha nakuja sasa hivi. Tena nimepigia driver wangu juu anakuja sasa hivi anichukue. Ya, sasa bwana Master, naona dokumenti zako zinastahili upate kazi ya maana zaidi.
Yeah.
Sasa mimi nitakutafutia nafasi nzuri sana katika kampuni, lakini kwa sasa hivi niko na haraka.
Asante sana boss. Mm.
Kwa hivyo cha kufanya kesho asubuhi ufike hapo ofisini kwangu.
Mm. Sawa sawa.
Sawa sawa?
Asante boss.
Okay.
My boss, my boss, oh my boss.
Mwanangu, si unaona vile mimi na babako tunatia bidii ili usome.
Ndiyo mama, naona juhudi zenu kwa kweli mnapambana sana kuning'ang'ania mimi nisome ili baadaye nije kuwaheshimisha.
Kwa hivyo nilikuwa naomba mwanangu, usome kwa bidii sana ili utuheshimishe.
Ah, mama ni kuahidi tu, yaani kuhusu hilo ndoa wasiwasi, mimi nitasoma sana nije kuwa daktari, mhasibu labda, hata rais pia inawezekana tu, nitasoma sana ni kuahidi tu. Alafu mama nikuulize, kwani umeamuaje kuhusu lile swala nililokuambia kuhusu kipaji changu? Juu baada ya kukuambia nahitaji hela ya studio, naona umenyamaza sana.
Nakuelewa sana mwanangu, na pia naheshimu kipaji chako, ila naomba usome kwanza, maana masomo ni ufunguo wa maisha.
Lakini mama, kama unavyojua, mi napenda kuimba hata kuliko kula hata kuliko kusoma kwenyewe. So unapokuwa unaniambia eti nisome kwanza kipaji baadaye, nakuwa sikuelewi kabisa mama.
Lakini naomba usome kwanza mwanangu, kipaji ni baadaye.
Siwezi, siwezi, siwezi na siwezi. Kwanza hata naondoka. Mshanikera hata.
Zedi, we Zedi, njoo hapa, unaenda wapi sasa? Da, huyu mtoto.
Vipi kaka?
Shwari tu.
Muda mrefu ndugu yangu sikuoni, hatuonani.
Nipo tu ndugu, nipo.
Na hii chama kinakupelekaje ndugu yangu mpaka sasa hivi? Eh? Naona maisha mazuri, unamiliki pesa, juzi nimeona umetoa aria mpya kabisa.
Kwa kweli bro, najuta. Najuta kuingia kwa sababu tangu niingia hakuna amani. Sawa, pesa napata, pesa iko, lakini amani hakuna kabisa. Najuta kuingia.
Ndugu yangu mimi kidogo kwangu afadhali kidogo kwa sababu masharti yenye mimi nilipewa na chama ni rahisi kidogo.
Ah,
Kiukweli mimi kwangu rahisi sababu nachukua tu msichana, natia mimba, ile mimba pale inaenda inayayuka.
inayeyuka aje kivipi?
Ndugu yangu achana hichi chama ndugu yangu. Mimi nikishamweka msichana mimba inaenda inatoka. Ikishatoka mimi pesa inaingia. Kwa hivyo kwangu kidogo afadhali.
Mimi naona kwangu kama wamenionea kidogo, sababu wananiambia nitoe mwanangu kafara, mwanangu wa kipekee, sina mtoto mwingine. Jambo linakuwa ngumu kwangu bana, jambo gumu sana kwangu mimi.
Pole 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 bro, lakini hakuna cha kufanya kwa sababu wale si unajua hawashindwi. Kwa hivyo kivizuri, fuata tu masharti yao. Wapatie uendelee kumiliki, sababu ukikataa wanajichukulia. Wewe mwenyewe unajua.
Mimi naona ishanishinda hii, ishanishinda hii kabisa.
Ha. Ndugu yangu jikaze.
Hili jambo ni ngumu, ishanishinda hili.
Jikaze bro, jikaze, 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 jikaze. Sawa, mimi Naomba nikuache. Kuna gari nilikuwa nimeoda.
Ndio.
So nataka niende nikaangalia kama imefika. Tutaonana.
Sawa.
Sawa kaka.
Karibu sana.
Poa poa.
Karibu sana.
Take care.
Sawa.
Sawa.
My boss, my boss, oh my boss. Ooh, my boss. Sijui nilikosea nini au shida yangu imani. My boss anataka ni join Illuminati na mimi sitaki. Niache nifanye kazi kwa amani, hizo pesa mingi sizitaki, umaskini wangu naamini.
Wifi.
Boss, nimeridhika.
Wifi.
My boss, sitaki chama, ni bora uniache.
Wifi. We wifi.
My boss, my boss, ni bora uniache. My boss, my boss, ni bora uniache.
Nini? Yaani mtu hawezi pumzika kwa amani?
Yaani wewe unatoa wapi nguvu za kulala kwa nyumba za watu?
Unaniuliza kama nani?
Mama mwenye hii nyumba. Yaani mke wa Chris. Kaka yako.
Yaani kuna wanawake hawana aibu kweli. Niko kwa mke wa Chris kaka. Tena wasema kabisa kakaangu mie. Wewe unajua tulivyoteseka mimi na wewe. Eh? Tena ujaribu kunyamaza. Niache nijienjoy humu ndani eh? Upo?
Ukiendelea hivyo hapa utapaona pachungu. La sivyo utaondoka.
Nitaondoka? Hey! Niondoke mimi humu ndani. Na kabla mimi sijaondoka, utaondoka wa kwanza.
Acha tutaona.
Tutajua. Tutaona humu ndani wewe ndio mke au wewe ndio dada. Utatambua. Nyo.
Nakuona tu umejiachia kazi yako tu kuangalia TV. Muda wa kazi huu, si ndio? Ama ndo nini unafanya hapo hivyo?
Zaidi, mbona unaongea maneno makali hivyo wakati mimi nafanya usafi tu?
Kwa hiyo sasa mimi nimekuwa kipofu, ni mjinga au ndo nini? Au unanichukuliaje wewe? Kwa hiyo mimi sioni kama una watch TV.
Ah, sawa, tuachane na hayo. Tuseme umeshinda. Sawa mtoto wa bosi.
Haya, hebu tuachane nayo kwanza. Hebu niambie kama ushapika. Juu hapa yani njaa inaniuma hatari.
Chakula kiko jikoni ila bado hakijaiva. Hivi nipatie muda kama dakika 10 hivi kitakuwa kiko tayari.
Kumbe wewe ni mzembe hivyo eh? Yaani muda wote wewe umekaa tu unaangalia TV na hakuna chakula jikoni. Sasa una maana gani hapa ndani wewe?
Lakini si ndio muda wangu huo napika kwa masaa kama hayo.
Nyamaza wewe. Kwanza sikia. Nakupa dakika 3 tu, chakula kikuwe kimeiva. Tofauti na hivyo, kazi yako itakuwa hatarini. Maana sijui wazazi wangu wakilijua hili, sijui watakufanyaje wewe.
My boss, my boss, oh my boss,
Ooh, my boss.
Sijui nilikosea nini au shida yangu imani. My boss anataka ni join Illuminati na mimi.
Dada, umeniita?
Ndiyo, nitaka kujua kama kakaangu Chris ashatoka kazi au bado.
Bado hajatoka, maana nimekuwa hapa sijamuona.
Mbona leo kachelewa hivyo?
Labda kazi ilikuwa mingi.
Bosi wangu huyo. Bosi, shikamoo.
Marhaba, jambo.
Poa. Nimeingia?
Ndio umeingia sasa.
Kwa hivyo ni park pale ama?
Ah, wacha tu ikae tu hapo.
Ah, bosi.
Shikamoo bosi.
Marhaba.
Umeshindaje kaka?
Salama dada, sijui za kwenu.
Mi pia. Mbona leo umechelewa hivyo? Hata nimepatwa na wasiwasi kakaangu.
Wala usijali dada. Leo ofisini kulikuwa na kazi nyingi sana. Ndio maana nikachelewa.
Dada, mimi niko ndani.
Sawa.
Dada, wacha na mimi nikapumzike.
Samahani kaka.
Ndio.
Nilikuwa na mazungumzo na wewe kidogo.
Haina shida. Ila kwa sasa nimechoka sana. Wacha nikapumzike, kesho asubuhi tutaonana.
Sawa kakaangu.
Mkuu, yaani ushafika?
Ndiyo, nishafika. Na sijafika hapa kwa masiara. Ninachohitaji utimize ahadi yako. Chama kinasubiri utoe kafara ya mtoto wako.
Mkuu, ningeomba mnipe muda kidogo kwa sababu hili jambo sio rahisi hata kidogo. Wewe mwenyewe unajua.
Tumeshakupa muda wa kutosha, na usipofanya hivyo tutajichukulia wenyewe.
Mkuu, kumbuka niko na mtoto mmoja peke yake. Sina mwingine. Nampenda sana.
Mimi hiyo hainihusu. Uliingia kwa mapenzi yako mwenyewe. Timiza ahadi zako. Alafu kuna kijana amekuja kwa ofisi yako. Mpe kazi. Anatufaa kwa shughuli zetu.
My boss, my boss, oh my boss,
Ooh, my boss.
Sijui nilikosea nini au shida yangu imani. My boss anataka ni join Illuminati na mimi sitaki. Niache nifanye kazi kwa amani, hizo pesa mingi sizitaki, umaskini wangu naamini. Boss, nimeridhika. My boss, my boss, sitaki chama, bora uniache. My boss,